Uganda's preferred network.
Hujambo na karibu. Ifuatayo ni taarifa ya habari. Mimi ni Kigozi Ismail. Kwanza kabisa muhtasari wa habari muhimu. Polisi imetangaza mwongozo wa kufuatwa katika siku za kuandikisha wale wagombezi wa urais. Bei za vyakula bado ni ghali mno, Benki Kuu imesema. Watu watatu wameuawa nchini Taiwan kufuatia kimbunga kikali. Na katika upande wa michezo, Jasper Kamukama anaongoza wenzake kwa mchezo wa golf. Habari kamili. Polisi imetangaza mwongozo wa kufuatwa katika siku ya kujiandikisha kwa ajili ya wagombezi wa urais. Inspekta mkuu wa polisi Kale Kayihura lakini amebainisha kuwa magari yatakuwa yakiruhusiwa kupita kwenye barabara zilizoko karibu na uwanja wa Namboole. Shughuli hiyo ni ya tarehe 25 Oktoba mwaka huu na siku zingine zitakazotangazwa. Kayihura amebainisha kuwa wagombezi hao hawaruhusiwi kufuatwa na milolongo ya magari mengi. Licha hayo, tume ya uchaguzi imefukuzilia mbali baadhi ya sahihi kutoka wilaya 62. Hii imefuatia shughuli ya baadhi ya wagombezi waliorejesha hati zao za kujiandikisha kwa ajili ya kugombea urais wa Uganda mwaka ujao. Hata hivyo, tume hii inakariri kuwa baadhi ya mashabiki wa Dr. Besigye ni wapiga kura wapya ambao hawajapokea kadi za kiuchaguzi, jambo ambalo analipinga Dr. Besigye kwa sababu tume ya uchaguzi ndio imechelewesha kadi hizo, lakini wananchi hao wana stakabadhi za kujiandikisha tayari. Kwa hivyo Dr. Besigye anaona haoni kwa nini tume ya uchaguzi inalalamikia swala hilo. Kanuni moja inayoruhusu mgombezi anayestahiki ni kwamba mgombezi yeyote anastahiki awe na saini za wapiga kura 100 kutoka kwa wilaya ya 75 angalau. Vile vile kila mgombezi analazimika kulipa shilingi milioni 8 za kusajiliwa kama mgombezi halisi. Hata hivyo, katibu mkuu wa tume ya uchaguzi Sam Rwakoojo amebainisha kuwa chama hiki cha muungano wa IPC bado kina muda wa kuwapata mashabiki wa kuweka sahihi kutoka wilaya hizo 75. Habari kutoka upande mwingine wa IPC zimearifu kuwa wanakusanya majina zaidi ya wasimamizi wao kutoka sehemu zote za taifa. Polisi ya Uganda imeboresha huduma zake kwa umma ikilinganishwa na mwaka jana 2009. Hiyo imethibitishwa na shirika la mtandao wa haki za kiutu Human Rights Network. Shirika hilo limekuwa likifanya uchunguzi katika vituo kadhaa vya polisi ili kuthibitisha hali ilivyo. Hiyo imekuwa sehemu ya ziara ya maafisa wa polisi wa kimataifa kwa wiki nzima. Ziara kama hizo zimekuwa zikifanyika katika nchi 16 kote duniani. Kwa mujibu wa maneja wa mradi huo Apio Joyce Freda, ziara hii ya mapolisi wa kimataifa inakusudiwa kutathmini huduma za mapolisi kwa ujumla. Katika ripoti ya mwaka jana, kituo cha polisi cha Wandegeya kilitia fora, lakini matatizo yanayokabili kituo hicho ni mengi. Naibu kamanda wa polisi Tuishime Gerard amesema kwa kutoa huduma bora kuna haja ya kuwafunza mapolisi wote maarifa ya kompyuta au ama tarakilishi. Tatizo lingine sugu ni kucheleweshwa kwa kesi za wahofiwa, walalamikaji kupotea na siasa kujitwika kwenye shughuli za kazi. Kwa hivyo shirika hilo la mtandao wa haki za kiutu limearifu kuwa maslahi ya mapolisi yanafaa kuboreshwa ili kuwashawishi mapolisi watekeleze vyema kazi zao. Habari za kutoa machozi zasema kwamba mkewe Rais Bi Janet Museveni amesifu tabia ya kumwangalia na kuangalia na kuwatunza vyema wazee kama sehemu ya wajibu wa binadamu yeyote duniani. Bi Janet Museveni alikuwa akitoa hotuba kwenye sala za maombolezi kwa ajili ya mzee Peruth Nyinakabaka Bagowabo, mamake waziri wa usalama Amama Mbabazi, ambako aliwakilisha Rais Yoweri Museveni.
Akitoa hotuba yake kwenye kanisa la All Saints la Nakasero, Kampala, Bi Janet Museveni aliwasihi waombolezaji warejeshe maisha yao upya wakimsifu Mola Karima kwa uhai aliowapa. Mzee huyu Nyina Kabaka aliaga dunia kwa umri wa miaka 105. Akitoa hotuba katika sala hizo, Waziri Mkuu Profesa Apollo Nsibambi alimpongeza marehemu kwa kumtunza vyema mwanawe Waziri Mbabazi. Kwa niaba ya familia yao, Waziri Mbabazi alimpongeza mamake kwa kufanya kazi kwa bidii maishani mwake. Sala hizo ziliongozwa na Askofu mstaafu Mpalanyi Nkoyoyo Livingstone aliyewasihi Wakristo wawe mifano kwa wanadamu wengine. Marehemu Nyina Kabaka Peruth ameacha watoto 16 na wajukuu 245. Atazikwa kwao kesho Nyamabare, Karubeji, wilayani Kanungu. Mola mweke pema peponi. Habari kutoka Makerere zasema kwamba mizozo ya kisiasa na kiutamaduni katika nchi za Afrika Mashariki imezusha hali mbaya dhidi ya maisha ya ulimwengu katika Afrika Mashariki na kwingineko. Waathiriwa wakuu ni wanawake hasa, na ili kupunguza athari za aina hii, idara ya wanawake na jinsia katika Chuo Kikuu cha Makerere imeanzisha mpango kabambe wa kuwawezesha kina mama kujimudu na kuishi kwa furaha zaidi huku wakijifunza njia za kutatua mizozo. Mpango huo umedhaminiwa na shirika la Norway la ushirikiano wa kimaendeleo. Madhumuni hasa ni kuwapa nguvu za kijamii wanawake wa Uganda hasa hasa. Kabla hatujakuletea mambo ya Benki Kuu ya Taifa, kuna ujumbe kutoka kwenye studio zetu. Karibu tena. Kuongezeka kwa bei za vyakula kumesababisha kushuka kwa thamani ya shilingi ya Uganda. Hii imebainika kwenye ripoti ya Benki Kuu ya Uganda ambayo inaonyesha kuwa mfumuko wa bei za vyakula na nafaka umesababisha hata sekta zingine kukwama. Bei za vyakula zilipanda kwa kiwango cha 3.7% mnamo mwezi Agosti, zikapanda hadi 4.6% mnamo mwezi wa Septemba mwaka huu. Sababu nyingine ni ya dola kushuka chini kwa sababu ya uchumi mbaya wa taifa la Marekani. Ripoti hii inabainisha kuwa hata bei za vitu vingine vya busara zimelazimika kupanda angalau.
Emisomo gino gikwanaganya.
Benki Kuu ya Taifa inaarifu kuwa sekta binafsi zimetatizwa mno katika miezi miwili iliyopita, jambo la hatari mno kwa jamii ya Uganda. Hata hivyo, kuna matumaini kwamba uzalishaji wa kilimo ukizidishwa mambo yatakuwa bora zaidi. Hebu tutizame usafi. Kuishi kwenye mazingira bora ni jambo la kujivunia na kuwasaidia wengi maishani. Hii inamaanisha kuwa kila jamii inafaa iwe na misalani ama vyoo kama njia moja ya kutunza usafi. Uchafu umebainika kuwa chanzo kikuu cha vifo vya watu wengi. Inakadiriwa kuwa uchafu unasababisha vifo vya watoto 300,000 katika eneo la Afrika Mashariki kila mwaka. Kufuatia hali hii, shirika la mtandao wa maji limeamua kuwakaribishia wananchi maji safi kama njia moja ya kupunguza hatari hizi. Imebainika kwamba hata katika nchi tajiri mazingira mabaya husababishia watoto wa huko vifo na maradhi ya hatari kama saratani na kadhalika. Dr. Peter Morgan, mtaalamu wa maradhi kama hayo, anasisitizia usafi wa kila mahali kwa wanadamu wote. Habari kutoka Taiwan zinasema kwamba watu watatu wameuawa katika nchi ya Taiwan kufuatia kimbunga kikali ambacho kimetatanisha sehemu kadhaa. Serikali kuu imetangaza hali ya hatari. Inakadiriwa kuwa maelfu ya watu wamezingirwa kwenye sehemu za mabonde. Hasa inakadiriwa kuwa misaada hiyo inahitajika wakati kama huu kutoka nchi za kigeni. Hasara hizo zinakadiriwa kuwa za mamilioni ya dola. Wananchi wamesema mafuriko hayo hayajawahi kutokea katika miaka kama 20 iliyopita. Kwa upande wa michezo, tutatizama tu golfu. Shirika la gofu la wanawake limeandaa mashindano hayo kwenye uwanja wa golfu mjini Kampala. Wachezaji 22 kutoka mataifa kadhaa wameshiriki. Katika siku ya kwanza, Jasper Kamkama amewaongoza wengine kwa alama 77. Jenina Okoth naye ameonyesha mchezo wa juu kwa umahiri. Jenina Nasmolo naye amejitahidi awezavyo. Washindani kutoka Tanzania na Kenya Wamejitahidi wawezavyo kuonyesha umahiri wao dhidi ya washindani wengine. Mataifa kadhaa yamewatuma washiriki, lakini Uganda bado imewika. Kwa kumaliza habari, tutizame tena muhtasari wa habari muhimu jioni hii ya leo. Polisi imetangaza mwongozo wa kufuatwa hasasa kwa madereva siku ya Jumatatu. Bei za vyakula bado ni ghali mno, ripoti ya Benki Kuu ya Uganda imearifu hivyo. Watu watatu wameuawa nchini Taiwan kufuatia mafuriko na kimbunga. Kwa upande wa michezo, Jasper Kamukama unayemuona anaongoza kwa mchezo wa gofu. Basi huo ndio mwisho wa taarifa ya habari, lakini kumbuka saa 1 tunakuletea UBC leo na saa 3 Kiingereza kama kawaida. Sentamu na wenzake, asanteni sana kwa kazi nzuri. Kumbuka UBC bado ni kiboko.